Wabunge, kama alivyokwisha tusomea katibu, shughuli yetu ya kwanza ni kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu, lakini niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba hapa nilipo hata mimi bado hilo jina sina, sijalipata bado, ni siri kubwa. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu kidogo, na hakika nitaletewa hapa hapa. Nikikabidhiwa hapa hilo jina, na kwa kuwa ni mmoja wenu anayekuwa waziri mkuu, basi tutaendelea na utaratibu kadri ulivyopangwa. Basi ngoja nikae nisubiri subiri kidogo hapa dakika mbili tatu, nione kama hili jina nalipata sasa hivi.
Msikilizaji, umemsikia Spika kwa maelezo yake. Kinachosubiriwa hapa ni kuletwa kwa jina la waziri mkuu na bunge liweze kuthibitisha uteuzi huyo wa waziri mkuu, na ameomba basi waheshimiwa wabunge wasubirie kidogo, kwa sababu na yeye kama ulivyomsikia, hata yeye mwenyewe hilo jina
Mtazamaji, kama unaendelea kufuatilia matangazo yetu, vuta subira kidogo, punguza kuhema, na sisi hapa tutaendelea kukuletea haya, hayatakupita.
hilo jina ni uwakilishi aweze kuingia ndani
Kwa hiyo tupunguze kidogo, kwa sababu tumeambiwa ni hakuna ruksa kumsemea rais. Hata yeye spika wa bunge amesema hata yeye jina halijui.
kwa sababu
Kwa hiyo hata yeye ni kushtukizwa, atakapoifungua ile bahasha ndiye atajua ni kitu gani kimeandikwa mle ndani.
katika wananchi. Kwa hiyo
Kwa hiyo endelea kuvuta subira, na yeyote atakayetajwa hapa atatokana na wabunge.
kuwe na mwakilishi mmoja au wawili
Kwa hiyo endelea kusubiria, punde si punde hilo jina litawekwa hadharani mbele ya Mtanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatangazwa moja kwa moja na chombo chako cha umma TBC.
kutekeleza majukumu mbunge ndani yanapaswa kuwa sio maoni yake au mapendekezo mapendekezo ya
Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika hapa bungeni mjini Dodoma unaendelea kukipata katika njia iliyo nzuri kabisa.
wa ambao anawakilisha kutoka. Kwa hiyo hiki chombo cha bunge ni uwakilishi wa Watanzania wote, na hiyo ni kwa
Bado ukimya umetawala katika ukumbi wa bunge, naye spika akiendelea kusubiri katibu wa bunge kumletea ile bahasha ambayo itakuwa imetoka Ikulu
yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na basi kwa kutambua kwamba wabunge wapo kwa ajili ya kuwawakilisha
kumthibitisha waziri mkuu atakayekuwa ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani.
huruhusiwa kuwakilisha wananchi kutekeleza majukumu yao.
Mimi na wewe sijui, hatujui. Tuendelee kusubiri.
Kwa hiyo
Na baada ya hapo sasa kuna
Waheshimiwa wabunge, kuhusu utaratibu ni kwamba nitakapolipata hili jina
tayari tusubiri.
nitaifungua hii bahasha mbele yenu kuwathibitishia kwamba sikuwa nayo kabla. Nitalisoma lile jina kadri tulivyoletewa na Mheshimiwa Rais. Sasa kiutaratibu inatakiwa nikishalisoma lile jina, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali atoe hoja humu bungeni ya kutuomba tuthibitishe. Sasa katika kutoa hoja, Mwanasheria Mkuu wa Serikali anatakiwa pamoja na mambo mengine awe na wasifu wa aliyeteuliwa, si ndio jamani? Amuelezee kidogo yule aliyeteuliwa. Sasa na yeye Mwanasheria Mkuu wa Serikali pale alipokaa hana hilo jina. Kwa hiyo nikishalitaja lile jina itabidi tu break kidogo kama muda wa saa moja ili tumpe nafasi akatengeneze maelezo kidogo ya kuja kutoa mbele ya waheshimiwa wabunge. Natumaini tumeelewana katika hilo. Kwa hiyo baada ya muda sio mrefu tuta break. Baada ya muda tutarudi tena hapa.
msikilizaji wa TBC Taifa, ni maelezo hayo ya Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai kwamba jina litakapoletwa atafungua mbele ya mashuhuda wote
Huo ndio utaratibu ambao umetangazwa na spika, na unamwona mwanasheria mkuu naye
Tanzania, eleza ninyi wenyewe
tunaelezwa kwamba naye hajui chochote kuhusiana na bahasha ambayo itafika punde katika bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na itakapoletwa basi mara jina litakapokuwa limetangazwa hapo, itabidi mwanasheria mkuu awaeleze Watanzania ni nani huyu aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais.
sasa twende waziri mkuu sababu basi muda nenda katengeneze.
Atoka wapi? Na kwa sababu wote hawajui, hii ni siri nzito, itawabidi kusitisha kidogo kwa muda wa saa moja kwa mujibu wa maelezo ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuweza kupata mawili matatu yanayohusiana na huyo atakayekuwa ameteuliwa, na baadaye basi taratibu za bunge zitaendelea.
Pia hapo msikilizaji, kwenda ni kwamba wageni ni wawakilishi wakati ya taratibu kuangalia bunge lao
Na taratibu hizi ni kwamba hiyo shughuli moja itakuwa imekamilika. Shughuli itakayokuwa inafuatia ni uchaguzi wa naibu spika.
ambao hushuhudia hivi jambo
Nafasi hii ilikuwa wazi, kila chama kilipaswa kupeleka mtu wao, lakini wamejitokeza kina mama wawili, wanawake wa shoka, na majina yao tayari yalikwisha wekwa hadharani.
leo wapo kwa wageni siku mbili kuwa na wageni wengi
Huyu ni Magdalena Sakaya akitokea chama cha CUF, lakini akisema kwamba ni wale wanaounga mkono katika ule muungano wa Ukawa.
vya au wawakilishi wao. Bunge, msikilizaji, hufanya mikutano yake 4 kwa mwaka hapa jijini Dodoma, ambapo
Na kwa upande wa pili kwa chama tawala ni mwanasheria Dr.
Tanzania hizo basi kuwa ni mikutano katika muda ambao umepangwa na
Tulia. Hawa watafika mbele ya wabunge kama kawaida, watapigiwa kura baada ya kujieleza na hatimaye ataibuka mshindi.
bunge maelezo kama ilivyokuwa
Na akiibuka mshindi, kwa vyovyote vile tunasema wanawake wa Tanzania watakuwa wameula kuongoza katika mhimili wa kutunga sheria, mhimili wa bunge, naibu spika akimsaidia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa kuomba kuambiwa kama
Tunaendelea kuandika historia.
spika
Bunge lililopita liliongozwa na mwanamke
mengine ya maafisa kutoka
Mama Anne Makinda. Huyu aliweza kuonyesha nguvu ya mwanamke kwamba anaweza, sio tu kwamba akiwezeshwa, lakini ni nguvu ile ya mwanamke kuwa katika ule utaratibu wa kuwepo katika nafasi zile za maamuzi.
serikali na
Aliweza kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka hiyo aliyokuwa amepata nafasi hiyo, na akaongoza vizuri, na hivyo kuambia wanawake kwamba wanawake wanaweza.
Waheshimiwa wabunge, inabidi nimtume katibu wangu aende akalitafute jina,
Naam, spika amemtuma katibu aweze kwenda kuchukua hilo jina ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa kila mmoja, hata wewe msikilizaji, sina shaka nawe una hamu kubwa ya kuweza kusikia ni jina gani hilo lililoteuliwa na Mheshimiwa Rais.
na likipatikana kama nilivyoeleza waheshimiwa, litaingizwa humu ndani na mmoja wa askari wa bunge akisindikizwa na mpambe wa bunge. Litaingizwa hapa nyinyi wote mkishuhudia, na mimi nitalipokea hapa mbele yenu. Hiyo shughuli ni pevu kweli kweli hapa. Huo ndio utaratibu wa awamu ya tano, hakuna jambo kuliki hapa, kazi tu.
Naam, umemsikia mwenyewe spika wa bunge. Hapa leo pana shughuli kubwa. Kama nilivyokuwa nasema, msikilizaji, hata wewe hapo ulipo, sina shaka na wewe pia una hamu kubwa ya kuweza kusikia uteuzi huo wa waziri mkuu. Nilikuwa nakufahamisha mbali ya wageni, na pia kuna nafasi ambayo imetengwa ya
Siri nzito, hata spika mwenyewe anakiri.
na pia kuna eneo kwa ajili ya waandishi wa habari
Katibu wa bunge ametumwa kwenda kulisaka hili jina akiongozwa na wale masajenti ya liko wapi, lipatikane liweze kuletwa mbele ya wabunge na mbele ya Watanzania.
wakati wa mikutano 25 ambapo
Tutalifahamu hivi punde.
ili waweze kupata habari.
Na ni waziri mkuu wa aina gani? Watanzania wamesema wanataka kuona ni waziri mkuu ambaye ataendeleza pale palipoachwa na waziri mkuu aliyemaliza muda wake, na kasi ya maendeleo
Pia wewe mtazamaji televisheni waandishi hapa napoangalia panga, kila mtu ana kose
kama ambavyo ameanza kuionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kama alivyokuwa ananadi sera zake kwamba hapa ni kazi tu.
lakini panga kupata hii
Kwa hiyo anatarajiwa waziri mkuu ambaye atakuwa na kasi ya ajabu ya kuweza kusimamia shughuli za serikali bungeni, kusimamia
hapa ndani ya ukumbi kupitwa na atakawe shuhuda wa hatua itakayopitia katika bunge au
baraza la mawaziri, na mawaziri watakaopata nafasi Ya kuwa katika baraza la mawaziri wawe ni mawaziri ambao watachapa kazi kweli kweli, watakaokuwa wanajibu hoja za wabunge.
Na wengine walikuwa wanafikiri kwamba dakika zile ambazo tuta break ni nyingi kidogo, niwahakikishie si nyingi sana, kwa sababu kama nilivyosema tutakuwa na muda mwanasheria mkuu